Yes. Namkumbuka babangu hapo zamani aliwahi kuniambia kwamba ili ufanye kitu kwa ubora na usahihi zaidi, unashauriwa ufanye kile kitu ambacho moyo wako unakipenda, ndo unaweza ukafikia mafanikio na malengo. So ndo maana mpaka sasa hivi nimekaa nimetulia ili nihakikishe kwamba mpenzi mfuatiliaji, msikilizaji wa RJ Dreams Online unapata taarifa zinazoendelea katika CAF Awards. Hizi ni tuzo za Afrika. Nimehakikisha uwe mtu wa kwanza ambaye umesubscribe account yangu, uwe mtu wa kwanza kuzipata taarifa hizi za awards au za tuzo ambazo zinatolewa kwa sasa. So nimefanya summary ya tuzo ambazo zimetolewa katika usiku wa leo za CAF. Nitaenda haraka haraka kidogo. Tuzo ya mchezaji chipukizi, huyu ni Msenegali ambaye anacheza klabu ya Tottenham, lakini pia ilikuwepo kipengele cha timu bora ya mwaka ambayo palikuwepo Kameruni, Senegal au Senegal pamoja na Egypt. Lakini timu bora ya mwaka imeweza kuchaguliwa timu ya Senegal ambayo ndo ilibeba ubingwa wa Afrika, ndo imebeba ubingwa wa Afrika kwa upande wa timu. Upande wa timu au nchi ya Senegal ndio ilibeba ubingwa wa Afrika. Lakini pia kilikuwepo kipengele, na hiki ndio kipengele ambacho Watanzania, wapenzi wa mpira wa Tanzania walikuwa wanakisubiri kwa hamu sana katika vipengele hivi, ambacho ni kipengele cha goli bora la mwaka. Goli bora la mwaka walikuwepo wengi sana ambao walikuwa wanawania, wakina Gabadinho, wakina Yusuf, walikuwepo wengi sana, of course Adama, mwanamke huyu. Lakini goli bora la mwaka ameweza kuchukua hicho kipengele ambaye ameweza kubeba ni Pape Ousmane Sakho. Huyu ni mchezaji kutoka Tanzania ambaye anaitumikia timu ya Simba of course, lakini pia ni mzaliwa wa Senegal. Of course katika hizi tuzo Senegal wameweza kuchukua nafasi kubwa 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 sana. So kitu ambacho kimeweza kufurahisha wengi ni pale ambapo JJ Okocha huyu mchezaji of course ni legend wa mpira wa miguu kwa Afrika na dunia kiujumla, ndo aliyeweza kumkabidhi tuzo hii ya goli bora la mwaka Pape Ousmane Sakho, na pale aliweza kutoa speech ambapo aliwashukuru wa Tanzania, alishukuru pia klabu ya Simba na wapenzi wa mpira wote ambao wameweza kumpigia kura. So kilikuwepo tena kipengele cha kocha bora wa mwaka kwa upande wa wanawake ambapo amebeba Desiree Ellis, huyu ni South Africa, mama kutoka South Africa. Lakini pia alikuwepo kipengele cha kocha bora wa mwaka kwa upande wa wanaume. Hiki kipengele ameweza kubeba Aliou Cisse, huyu Msenegali ambaye alisaidia timu ya Senegal kuweza kubeba ubingwa kwa mwaka huu 2022. Of course Aliou Cisse alikuwa ni kocha wa timu ya wanaume ya Senegal na ndio iliyobeba ubingwa kwa mwaka huu. Hicho kipengele wakuwepo pia kocha wa timu ya Misri taifa huyu, alikuwepo tena kocha wa Wydad Casablanca ambao ndio wamebeba klabu bingwa ya Afrika. So lakini kitu ambacho pia kimewafurahisha watu wengi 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 sana ni pale Tiwa Savage alipoweza kuperform nyimbo zake mbili katika wakati huo, lakini pia Davido na yeye aliweza kuperform pia. Oh, kitu kingine pia ambacho kilikuwa ni kikubwa na kinasubiriwa na watu wengi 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 sana na wapenzi wa mpira wa miguu katika tuzo hizi alikuwa ni mchezaji bora wa kike wa mwaka pamoja na wa kiume, ambapo mchezaji bora wa upande wa wanawake huyu ni Asisat Oshoala. Huyu ni Mzaliwa wa Nigeria ndo ameweza kubeba hiyo tuzo ya mchezaji bora kwa upande wa wanawake. Mchezaji bora kwa upande wa wanaume hii ilikuwa inawaniwa na Mo Salah, alikuwepo Sadio Mane na Mendy huyu wa Chelsea, Mane wa Liverpool na Salah wa Liverpool. Na hiki kipengele cha mchezaji bora kwa upande wa wanaume ameweza kubeba Sadio Mane kwa sababu ameisaidia timu yake pia ya taifa ya Senegal kubeba ubingwa mwaka huu. Asanteni sana, subscribe kupata taarifa zaidi.